Chini ya siku 10 kabla ya ilani ya pili ya mgomo wa madaktari kukamilika, misimamo kinzani bado inaonekana kushamiri kati ya serikali na wawakilishi wa madaktari. Kwenye kikao cha leo cha bunge, kila upande umeonekana kujiondolea lawama na hali tata inayogubika sekta ya afya. Haya yanajiri huku sasa shirika la kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA likitarajiwa kuanza kuuza vifaa vilivyogubikwa na utata kuanzia Ijumaa hii, kama anavyotuarifu Chemutai Goin.
Ni takribani miezi 9 tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa nchini, na ingawa serikali imeweka mikakati ya kukabiliana nayo, hii leo ilibainika kuwa mambo bado, wahudumu wa afya wakiwa wametishia kugoma kufuatia kile wanachosema ni upungufu wa vifaa na sare za kujikinga ambao sasa umesababisha wenzao kuambukizwa, huku madaktari 13 wakipoteza maisha yao.
So good afternoon, members of the press.
Na kama njia moja ya kuwaliwaza, Wizara ya Afya hii leo katika kikao na kamati ya Seneti kuhusu afya ikifichua kuwa ingawa waziri wa afya Mutahi Kagwe alikuwa ameandika barua ya kuidhinisha kuuzwa kwa sare hizo kwa bei ya chini, kuna taratibu zilizohitajika kufuatwa kisheria, ikikumbukwa kwamba suala zima la ununuzi wa bidhaa zilizowekwa sasa kwenye bohari la KEMSA lina utata.
Things that we have to do is ensure that we have endorsement at Cabinet in form of a cabinet memo. And so that process, I'm glad to report, is currently underway. In fact, the memo has already been dispatched to Cabinet and should then go through the processes and ensure that it is sanctioned.
Na ingawa madaktari walishikilia kuwa hawatahatarisha maisha yao kwa kuhudumia wagonjwa bila sare, ilibainika kuwa mvutano baina ya vitengo vya serikali huenda ukalemaza vita dhidi ya korona, kila mmoja akijiondolea lawama kuhusu malalamishi ya madaktari hao. Katika kikao hicho cha Seneti, gavana wa Laikipia aliyetakiwa kueleza kwa nini aliwafuta madaktari waliogoma mwaka uliopita, akirushiana maneno na mmoja wa wawakilishi wa madaktari kuhusu swala hilo. Kilichosalia sasa ni ngoja ngoja kubaini ikiwa matakwa ya madaktari yatatatuliwa ili kusitisha mgomo, huku janga la korona likiendelea kukithiri. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.